Tunaenda haraka haraka, tusiponde muda. Kamata waraka wa kwanza wa Yohane 5:7.
Waraka ni wa kwanza Yohane 5 fungu lake la 7.
Twende.
Katika jina la Yesu ninasoma.
Ubarikiwe.
Kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni,
Kule mbinguni kuna shuhudia watatu. Taja wale watatu.
Baba
Baba tunakwambia ni mfano wa kiganda ya teremusi.
na Neno
Neno tunakwambia ni mfano wa kifuniko ya teremusi.
na Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu ni mfano ya chupa yenyeko ndani ya teremusi.
Na watatu wao ni umoja.
Hapa hutasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hapa ni Mungu tu mmoja.
Amen.
Baba, Neno, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, wanamuita nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hata pale weye, twende haraka, shuka
Tena wako watatu wanaoshuhudia duniani,
tena hapa kudunia, we peke pale kwenye huko na hapa kwenye mi peke niko. Twende.
Roho
Ninashuhudiwa na vitu vitatu, niko na roho, mumwili yangu muko maji na damu.
na maji na damu, Na watatu hao wanapatana kwa ushuhuda mmoja.
Na mie ndio banaita Jacques. Ukiniita damu Jacques, siwezi itika. Lakini niko amo damu.
Ndio.
Ukiniita maji Jacques, sitaitika. Lakini niko amo maji.
Ndio.
Ukiita roho, hivi tulitangulia roho. Mimi sitaitika. Sababu gani?
Haujasema jina.
Siyasema jina. Baba, Neno, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Na ndio maana Yesu alifundisha wanafunzi yake batoke mubatrinitaire, baamini kwamba yeye ni Mungu. Kamata Biblia, kamata Yohana wa habari njema 14:7.
Yohana habari njema 14 fungu lake la 7.
Kama mungalinijua mimi, mungalijua baba yangu vile vile.
Kama mungalinijua mimi, mungalijua Baba yangu vile vile.
Na tangu sasa,
Na tangu sasa munamjua na mumemuona.
Filipo akamwambia, Bwana.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba basi inatufaa.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo?
Kwa hii siku yote unakamata teremuse Filipo, haujuage kama ni teremuse uko nao Filipo.
Aliyeniona mimi
Ukisha kuwa na teremuse kumikono Filipo, tesa hautauliza tena wapi kuko teremuse.
ameona Baba. Namna gani unasema utuoneshe Baba?
Kamata uamini ya kuwa mimi ndani ya Baba na Baba ndani.
Uamini ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
Sie tunapinga ba trinitaire.
Ndio.
C'est pas que mfundishe watu mzuri. Batu ya sele pa mfundishe watu ukweli ya maandiko.
Kabisa.
Frère, unaweza amini doctrine lakini haukuamini neno.
Ndio.
Baba, Neno, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Kwanza nyinyi mnabiita asesi tuko ba trinitaire. Kwanza Yesu yeye akusema trinite mu Biblia. Kama Yesu alisema, kamata Yohana 10:20, twende haraka.
Yohane 10:20.
Mimi
Mimi na Baba yangu ni mmoja.
pale kwa trinite, mie na Baba. Denite ndio tuite.
Hapa
Mimi na Baba ni nini?
ni mmoja.
Ni mmoja. Hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu. Vitu kama hivi mu Biblia hakuna. Na ndio maana mnapatia Uislamu kiburi. Kwa sababu Waislamu wanapoona baporo wanaamini Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Muislamu anakucheka. Lakini imani ya Biblia na imani ya kweli katika maandiko, Yesu ni Mungu. Achana na kuamini madoktrine. Kamata Yesu muda ingaliki. Tangu Ancien Testament Mungu alisema nini? Isaya
Isaya
verset 4, haraka.
44 fungu lake la 6.
Ubarikiwe sana.
Inashuhudia inasema hivi: Bwana mfalme wa Israeli na mkombozi wake, Bwana wa majeshi anasema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, na zaidi yangu hakuna Mungu.
Inasema nini? Na mkombozi wake. Bwana anasema nini? Naam. Leta maneno. Zaidi yake hakuna Mungu.
Naye ni nani kama mimi
Nani atajikompare na mie?
atakayeita na kuitangaza na kuitengeneza kwa ajili yangu tangu nilipoweka watu wa zamani, na maneno yatakayokuja na maneno yatakayotokea wayatangaze.
Atakayeita na kuitangaza. Leta maneno. Leta maneno. Na maneno yatakayokuja. Na maneno yatakayotokea muyatangaze.
Msiogope wala msipate hofu.
Msiogope. Ndio.
Sikuambia nyinyi toka zamani na kuyatangaza?
Leta maneno.
Na nyinyi ni washuhuda wangu.
Ndio.
Yuko Mungu mwingine zaidi ya mimi? Ndiyo, hapana mwamba. Mimi sijui mwingine
Waona hiyo Baba, Mwana, Mtakatifu. Lakini mwenye uungu anasema yeye hayuwe mwingine.
kabisa.
Hayuwe ule mwana. Anajijua tu yeye peke. Sasa wewe sasa mwenye uko mtrinitaire, mwenye uko naita trinite anasema ule mwingine hamuyue.
Bale wawili hawayu anajijua yeye peke. Sasa wewe uko wapi?
Shida.
Aone kama watu wanapondekana na madini.
Ndiyo.
Tia huku baba.